Wakati makada wa Chama cha Mapinduzi CCM wakiendelea kuchukua fomu na kutafuta wadhamini mikoani kwa lengo la kuwania urais wa Tanzania katika uchaguzi mkuu ujao, mgombea Samuel Sitta amesisitiza azma yake ya kutokomeza rushwa na kulinda muungano wa Tanzania kwa hali na mali. Anasema endapo atapitishwa na chama chake na kupata ridhaa ya wananchi, atahakikisha analeta maendeleo makubwa ndani ya miaka 5 ya uongozi wake. Tujiunge na Abdalla Pando.
Ala, mwepesi huyu bwana.
Akizungumza mara baada ya kulizuru kaburi la aliyekuwa makamu wa rais wa Tanzania marehemu Dr. Omar Ali Juma katika kijiji cha Wawi kisiwani Pemba, Sitta anasema kuwa bado kuna kazi kubwa ya kuzima viashiria vya kuvunja muungano, hivyo anahitajika mtu madhubuti wa kulisimamia hilo.
Tuna mtikisiko hivi sasa, watu wanaupekecha pekecha muungano. Tusipokuwa na watu ambao wanauthamini, kuutetea na kuweza kusimamia uweze muungano wetu ukadumu, itakuwa ni shida. Wengine wanazungumzia mambo ya kawaida, maji, barabara. Kama hakuna muungano, nchi haitulii, huwezi kuzungumzia maji wala huduma za jamii. Kwa hiyo mimi nataka nisimamie muungano, tuivushe nchi.
Aidha, Sitta pia ametumia fursa hiyo kuelezea azma yake ya kutokomeza rushwa iliyojaa nchini, huku akithubutu kusema kuwa wala rushwa atawashughulikia na hata kuwataifishia mali zote za viongozi zisizokuwa na maelezo, huku akitanabahisha kuwa ni vigumu kuongoza biashara wakati huo huo kuwatumikia wananchi.
Rushwa inakuwa, tuseme hakika, hatujaweka vizuri namna ya jinsi kiongozi anavyotakiwa kuishi. Mathalan, nchi nyingi zina utaratibu. Anayekuwa kiongozi hawezi wakati huo huo akawa na makampuni yake. Huwezi kuwa kiongozi unasema nahudumia umma, lakini wakati huo unafanya biashara zako. Hilo mimi nitatenganisha. La pili, ukitaka kupambana na rushwa lazima mwenye mali haramu umnyang'anye ziwe za taifa. Kwa hiyo mimi nasema kama nikijaliwa kufika hapo ninapotarajia kufika, sheria moja kali itakuwepo kwamba kiongozi mwenye mali isiyoelezeka basi kwa
Wakati huo huo, Mtanzania pekee wa kike aliyoamua kugombea kuteuliwa na nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi Balozi Amina Salum Ali akiwa kisiwani Pemba, wakati akisaka wadhamini, anasema kuwa Tanzania imepiga hatua kubwa ya kiuchumi, ila mipango mikakati inahitajika kuivusha zaidi Tanzania kwa kujenga mikakati ya kuwapunguzia umasikini wananchi.
Linakwenda vile vile katika suala zima la kupunguza umaskini. Tunaposema suala la kupunguza umaskini ni kwamba kutizama hasa suala zima la ajira. Kwa hiyo mazungumzo yangu ni kwamba ajira, ajira, ajira. Kwa sababu ajira, ukiongeza ajira hapo hapo unaweza kuleta.
Aidha, Balozi Amina anasema umefika wakati kwa wanawake kuongoza nchi na kukanusha upotoshaji wa kuwa mwanamke hawezi kuongoza nafasi za juu, huku akijaribu kuwatolea mfano viongozi mbalimbali walivyoongoza mataifa yao kwa mafanikio makubwa duniani.
Nadhani mnamuelewa, ameshapata kipindi chake cha pili. Ni mama alikuwa msaidizi wa rais waliopita, lakini ameweza kipindi cha kwanza na cha pili, amefanya mambo mengi mazuri. Tukimchukua mama wa Uingereza Angela, Jerumani, Angela Merkel, yule mama anafanya kazi nzuri. Sasa hivi katika mataifa yanayoongoza Ulaya ni Jerumani, ndio ambao wanawapa hata kuwasaidia nchi ndogo ndogo ambazo zina matatizo ya fedha.
Visiwa vya Unguja na Pemba vimekuwa na wageni mbalimbali wanaowania kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi nafasi ya kugombea urais, lengo ikiwa ni kutafuta wadhamini ili kukamilisha mchakato wa utaratibu wa kuwania nafasi hiyo.